Dims Rhythm, beatmaker of Reunion Island, baby.
Hivi mambo mazuri, tunamshukuru Mungu, watu wametuitikia vizuri, shughuli, chakula, kila kitu, mipango ilikuwa mizuri, japokuwa tumechelewa kidogo, lakini mambo poa kabisa. Next time everything is gonna be on time. Msikonde. Kwa hiyo mambo wageni wameenjoy, wamefurahi, alhamdulillah.
Wageni wetu wamefurahishwa, wametoa.
Kila ninamuuliza anasema mambo poa kabisa. Kwa hiyo wanataka nyingine soon.
DJ, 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 DJ. Jamani, asanteni sana. Makofi kidogo. I told you guys we're gonna have a good time. And it's happening. DJ. Jamani, wamemaliza wadada. Anakuja Miss Leyla, mwenye Miss Beida, ambaye atakuja kusema kitu kidogo, ambaye yeye ndo mwandazi wa haya mavazi. Au sio? Okay, Miss Beida, karibu sana.
Afrika tutatoka Mina
Yeah. Asante. DJ Ndevu. Ha. Jamani, huyu ni Mtanzania mbongo. Alafu anafanya mambo makubwa hivi. Mmeona makofi mengi jamani.
Jamani, habari zenu? Mimi naitwa Leyla, ninakaa Niagara Falls. Mimi ndio designer wa hizi nguo zote. Nitakuwa na business card zangu pale, na kuna nguo ziko pale zimeshatengenezwa tayari kwa kuuza. Niko na two stores online. Kama mnataka kuorder, business card yangu itaonyesha. Na nashukuru sana kwa you guys to invite me to showcase my stuff.
Karibu.
Thank you.
Na maswali.
Yeah.
Na maswali mawili matatu. Umeshashinda nini na nini? Maana watu wengi hawajui pia.
Okay, nimeshashinda Niagara Falls Fashion Week, nimeshinda Africa Fashion Week Toronto. Na nimeshafanya show nyingi sana Toronto, kwa hiyo niko najulikana sana.
Na tukitaka kukupata labda online tunakupata wapi?
Okay, niko kwenye Instagram.
Miss Beda, niko kwenye Facebook Miss Beda Fashion and niko na www. Actually my cards, nitakuwa na business cards zangu pale.
Utakuwa na kadi au vipi?
Yeah, ninashona vitenge sana lakini nafanya vitambaa vingine pia. Yeah.
Tunakushukuru sana.
Haya, asante.
Na jamani, Miss Bella ana business card nyingi sana pale. Tukitaka tutachukua na tuweze kumsupport. Mwanzo uliniuliza unataka kuongea Kiswahili, nikwambie kwa nini?
Yeah.
Kiswahili muhimu.
I know.
Tutaongea Kiswahili ndio lugha tamu.
Mimi nilisikia kutakuwa na Wakenya, Waganda, sasa unajua watu wengine Kiswahili.
Wote wanaongea Kiswahili hapa.
Sawa kaka.
Jamani, makofi kidogo na DJ wasindikize.
Asanteni.
Afrika tutatoka. JD Minanao.
Asante sana.
Oh, oh, you're so, you're so. Oh, you're so, you're so, you're so. Oh, you're so, you're so, you're so. Oh, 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 special. Oh, oh. Thank you.
Kwa sababu uhuru wa Tanzania bara na Tanzania visiwani unatofautiana, ila kuwaweka Watanzania pamoja tukaita Tanzanite Party. Lakini kumependeza sana, na sasa hivi watu wamekuja, tulikuwa na fashion show, kulikuwa kuna Watanzania wameimba hapa, vipaji vipya, tumeona watu tofauti na TZ Entertainment kama waandaaji wa sherehe, na kulikuwa kuna masponsa wamekuja kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini vile vile bila kusahau kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Tunasisitiza wasanii wakubwa wanapochukua awards waongee Kiswahili. Diamond Platnumz, Alikiba, Vanessa Mdee, Ommy Dimpoz, nyi wasanii mnapoenda kwenye tuzo za kimataifa na wengineo, ongeeni Kiswahili. Sasa Kiswahili ndio lugha yetu na ndio inatutambulisha. Unapopata platform ya kuitambulisha lugha yako, ongea Kiswahili, alafu watu watatafuta ile lugha ya wapi. Hivyo ndio lugha yetu itatembea. Asanteni sana, tukutane mwakani.